Tumaini ndugu yangu unaendelea vizuri. Mungu anazidi kukutunza. Mungu anazidi kuwa mwaminifu katika maisha yako. Ni mimi Faraja Gasto ambaye nakuletea kipindi hiki cha Maarifa Time. Na nataka kufundisha ukweli kuhusu toba. Ukweli kuhusu toba. Na nianze kwa kusema hivi. Watu wengi wamekuwa wakidhani toba ni maneno, kwamba mtu anaweza kusema Mungu nisamehe, nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu Biblia, toba ni zaidi ya maneno. Toba ni zaidi ya maneno. Nataka tutazame katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 30. Biblia inasema hivi: lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba langu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Yesu alitoa mfano huu akitaka tufahamu ukweli kuhusu toba. Yesu alitaka tufahamu nini? Toba sio maneno. Toba ni kugeuka. Toba ni kuacha kile ulichokuwa unakitenda ambacho hakimpendezi Mungu. Sasa kutubu sio kusema tu Mungu nisamehe, nimefanya moja mbili tatu. Kutubu ni zaidi ya kusema. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kubadilika. Kutubu ni kuacha uliokuwa unayafanya. Ndio maana neno la Mungu linasema, aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kule kuacha ndiko ambako kibiblia kunaitwa toba. Kwa kama kuna jambo ambalo ulikuwa unalitenda lakini halimpendezi Mungu, unapoliacha, maana yake Mungu anakuona umetubu. Na hiyo ndiyo toba ya kweli. Toba si tu kusema maneno kwamba Mungu nisamehe, nimefanya moja mbili tatu. Kutubu ni kuachana na kile ambacho ulikuwa unakitenda ambacho hakimpendezi Mungu. Huko ndiko kutubu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umekuwa unasema unatubu lakini bado unaendelea kufanya uliokuwa unayafanya, haujatubu. Kwa sababu kutubu ni kuacha, kuachana na uliokuwa unayatenda. Kwa hiyo amua sasa kuachana na yale uliokuwa unayatenda ambayo hayampendezi Mungu. Na ukifanya hivyo, Mungu ataona umetubu na utapata rehema. Mungu akubariki sana.